Naona kichaka pewa lungu.
Kimeisha.
Piga manati.
Ina bidii.
Pita ya Masai na mahati.
Ina bidii.
Biashara ngono na super shafti. Na pumzi imekata na shika shati. Hey, the true boys in the building. Bwana mimi ndio rafiki wa Kinyakyusa na Kichaga.
Oyo. Tunaelewa umemaanisha nini hapo?
The True Boys in the building, ladies and gentlemen.
Tunaelewa.
Anaitwa Nay wa Mitego, hiyo ni Wapo of course ndio amefanya leo awepo kwenye XXL. Ingoma ilivyotoka tu siku moja ikapigwa pingu, uongo? Ilikuwa siku moja tu.
Yeah, ilikuwa ni siku moja.
Ilipigwa pingu na nani?
Yani ngoma ikapigwa pingu na Basata, yani unajua zile. Kwa sababu Basata ndo aliipigisha chini, si ndio?
Okay.
Yeah.
Baadaye ndo tukaanza kusikia story kwamba Nay amekamatwa, zimeanza kwenye social media, baadaye tukathibitisha hizo habari na wewe ndo ulithibitisha kwamba umekamatwa, sijui nani alikupa simu posti ama ulipa mtu password.
Akapiga paka picha akiwa Segediselo nini.
Baada ya kukamatwa,
Wewe kwanza unaruhusiwa kuongelea mambo?
nadhani ni vitu ambavyo viko wazi. Ni vitu ambavyo viko wazi.
Wapo.
Hakuna kibaya. Unajua ni vitu ambavyo tayari vishatokea na vimepita. Sometimes tunatakiwa kuzungumza. Kwanza kabisa niseme yani sitaki kumblame mtu. Ni kweli nilikamatwa kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe kidogo yalinishangaza, sababu ni kuja kukamatwa kama jambazi mmoja hivi
Okay.
Kivipi? Mtupe picha.
ameiba madini wapi, sijui amefanya nini. Nilikuwa nimetoka kwenye show, nimeshamaliza show, nilikuwa naingia hotelini
Morogoro hiyo.
Morogoro ya sehemu moja kunaitwa Turiani.
Okay.
Na ngoma uliimba kabisa kesho.
Ndio ilikuwa siku ambayo nyimbo imekuwa released, lakini cha ajabu ni kwamba siku hiyo hiyo kwenye show watu walipiga kelele sana niimbe huo wimbo.
Umetoka. Okay.
Bahati mbaya nilikuwa sijaushika wimbo, kwa hiyo yani sikuweza kuuimba. Lakini nikaona kabisa ni tukio kubwa. Wakaja hotelini, mwenye mhudumu wa pale akaniambia kuna mkuu wa kituo anakuhitaji. Nikatoka kutoka nikashangaa. Kwanza kabla mkuu wa kituo, sema mtu wa hoteli hajaja kutupa taarifa, walianza kusearch vyumba pia. Lakini baadaye akaja kuniambia bwana, kiustaarabu inabidi niende tu nikamuita mtu ambaye mnamhitaji. So na imani hawezi kukataa. Wakaja kuniita, nikaenda, akaniambia unahitajika kituoni. Nikamwambia nahitaji, kuna nini? Sikuwaza kama linaweza likawa ni swala la wimbo tena, kufuatana na jamaa walivyokuja. Akasema umeshtakiwa, una kesi, ukifika kituoni utajua. Nikamwambia sawa, hamna tatizo, twende. So nikaenda kituoni, kituo kinaitwa Mtibwa. Nikaambiwa nimefunguliwa kesi Dodoma. Nikamwambia Dodoma nifanye? Nikamwambia ni kesi ya matusi. Vingine sitaki kuzungumza sana, lakini pia tu kiufupi niseme tu sitaki kuwa blame sana, kuwalaumu sana polisi kwa sababu wanatumwa. Alafu niseme tu kwa baadhi ya viongozi ambao wanatumia vibaya jeshi la polisi, watafanya watu waanze kuwachukia.
Wametumwa sasa huwezi kujua.
Ndio maana nasema siwezi kusiwalaumu polisi the way walivyokuja, sababu walitumwa kwa ajili ya kuja kunikamata. Vilivyotokea huku mbele sitaki kuzungumza sana, labda tuzungumze chochote ambacho hapana, hapana.
Umefinywa kidogo?
Askari walikuwa wastaarabu hata hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umepelekwa Morogoro kituoni, lakini itakuwa iwe ya Dodoma.
Ya Dodoma. Baada ya kufika Dodoma nikaambia bwana, kesi yako iko Dar es Salaam, sio
Ikawaje ikawa Dar es Salaam?
Kwa hiyo ulienda hadi Dodoma?
Dodoma tena. No, sikuenda Dodoma.
Okay.
Nilipotoka Morogoro, kwa sababu nienda vituo kama vitatu hivi. Kituo cha kwanza Mtibwa, cha pili kinaitwa Mvomero Dakawa pale. Pale nikamwambia bwana, ukifika Morogoro utajua unaenda Dodoma au Dar es Salaam. So nilifika Morogoro mjini ndio nikamwambia bwana, kesi yangu ipo Dar es Salaam. Mida saa 8 hivi nikaanza safari ya kusafirisha kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam.
Kusafirishwa ukiwa na wazee sasa hapa.
Yeah, nikiwa chini ya ulinzi. Yeah.
Gari yako
No, gari yangu ilikuwa bahati nzuri nilikuwa na timu yangu na meneja wangu, nikawaachia wao wanafuata nyuma.
ukawaachia.
Yeah.
Central hii hapa. Mapigo ya moyo vipi?
Nikafika kiukweli kabisa mimi kutoka moyoni kabisa kabisa nizungumza kitu ambacho labda watu hawawezi kuamini. Mimi nilikuwa na amani kabisa. Na niliongea na mamangu nikamwambia kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa, tena jivunie mimi kuwepo kwenye kuzaliwa hapa na kuwepo na kufanya hiki ambacho nakifanya. Wala hata ukisikia nimeuliwa, nimedhuriwa, usilalamike. Yaani sema asante Mungu, kipo ambacho nimewaachia Watanzania na mashabiki wote wangu wote duniani. Lakini waelewa, nadhani watatambua kwamba hakuna kosa nililofanya kwa sababu sijamtukana mtu, sijamtaja mtu kwenye ngoma. Yeah.
Lakini ukisikia si mtu unaelewa umemaanisha kitu gani hapa?
Kumaanisha ni wewe picha ambao unakuwa umeitafsiri, sio mimi mwandishi.
Nani ambaye hapendi ushauri?
Wapo wengi, kuna viongozi wengi hawataki ushauri, sio viongozi wa serikali tu, mpaka viongozi wa maofisini.
Umesema? Wapo.
Mimi nishakuwa na bosi ambaye hataki kushauriwa.
Yaani yeye akiongea kitu hicho ndio kimepita na hataki ushauri wa mtu.
Atakuwa amelogwa eti.
Kwa hiyo ukatoka Nay, baadaye ukatoka polisi, na ulipewa zile taarifa na nani wakati uko Central pale kwamba uko free?
Nakumbuka tulikuwa katikati ya kuandika maelezo. Ikaja taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri amezungumza kwamba anatakiwa kuachiwa huru na Mheshimiwa Rais pia. Kwanza nitangulize shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa muelewa kupita maelezo, kitu ambacho hakuna mtu alitegemea. Amedhihirisha kwamba uhuru wa kuongea upo, akasema niachiwe na wimbo upigwe kwenye media zote, ujumbe ufike na ufanyiwe kazi pia.
Okay. Alright.
Nafikiri tulikuwa katikati ya kuandika maelezo, ikaja hiyo taarifa akasema tunasubiri simu, na kweli simu ikapigwa, ikabidi niachiwe huru. Yeah.
Sasa
Kwenye kuandika umetumia sanaa nyingi sana, lakini ujumbe ambao ulitaka ufike yani ilikuwa ni nini?
Nadhani sio wimbo
Sasa hapo ndo unaenda jela hapo sasa. Hapo ndo unaenda sasa.
sio wimbo ambao ulikuwa na straight kuzungumzia kitu kimoja, lakini labda kufuatana na mazingira na mihemko ambayo ipo kwenye nchi yetu saizi na nchi zingine za jirani, ndio maana watu wakaitafsiri kwenye upande mmoja. Lakini nimezungumza vitu vingi sana. Nilikuwa nataka watu wajifunze, watu wafunguke, watu wawe huru, watu waamini kwenye kile ambacho wanakisimamia, watu wasio wagumu kupokea challenge. Unajua kwenye chochote unachokifanya lazima ukubali challenge ili ufanye vizuri. Ukikataza watu wasikuchallenge, wasikuseme au watu wasikupinge, nadhani hutofanya vizuri. Naamini hivyo.
All right.
okay.
Yeah.
Ulipotoka zikaja taarifa, ilibidi kwanza uje kwenye XXL ukatuambia kwamba unaenda Dodoma kukutana na waziri mwenye dhamana.
Yeah, sure.
Tutajie jambo ambalo huwezi lisahau ambalo ulizungumza naye. Na je, waziri anatoa credit kwenye hip hop na uhuru wa kuchana mambo kadhaa ya serikalini?
Kiukweli kabisa nilizungumza naye mambo mengi. Yeye ni mgeni kwenye hii wizara. Alikuwepo Mheshimiwa Nape, tulikuwa tunampenda, alifikia sehemu fulani, kuna vitu inabidi aviendeleze. Nilizungumza naye baadhi ya vitu. Alichoniambia tu mna uhuru wa kuzungumza, ila lazima mzingatie mipaka.
That extent.
Msivuke mipaka.
Okay.
Yaani hamtaki kuvuka mipaka. Hiki ndio kikubwa ambacho aliniambia, kwa sababu tunatakiwa kuzungumza lakini tusiende sana tukavuka mipaka. Hiki ndio kikubwa ambacho nilikuwa.
Ukiambiwa mipaka unaelewa ni wapi, yani kuvuka wapi ndio itakuwa mpaka.
Ukiwa kwenye mazingira ya kuandika ndio unajua kwamba hili linavuka mpaka, hili nadhani liko wazi, linaweza mtu yote anaweza kuzungumza, lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya sanaa, nazungumza kupitia sanaa yangu. Yeah.
Wewe kwenda kuonana na mheshimiwa waziri, ilikuja right after kutoka Ndichi ama ni kule kule tu Ndichi kwamba ukitoka huku pia itabidi kuonana na mheshimiwa waziri and all that?
Ni baada ya kutoka. Baada ya kutoka nikapewa taarifa kwamba natakiwa mheshimiwa waziri anahitaji kuonana na wewe. Unajua kitu ambacho watu wanatakiwa kutambua, mimi ni mwanamuziki, mimi sio mwanasiasa. Mimi nawazungumzia watu. Alafu mimi sina ugomvi na serikali. Mimi nafanya muziki. Sipo tayari, sipo kwa ajili ya kubishana na serikali.
Okay.
Ila nafanya kile ambacho naamini. Na sipendi kupindishwa, sipendi kubadilishwa mawazo. Na hakuna mtu anaweza kufanikisha kunibadilisha mawazo. So nilienda kuitikia wito, tulizungumza mazuri niyachukua, labda kama kuna mabaya aliyazungumza mimi niliachana nayo, lakini na imani tulizungumza mazuri na kwa ajili ya sanaa yetu.
Okay.
Yeah.
Na taarifa ambazo zinasema kwamba umealikwa na Mheshimiwa Rais ni kweli? Na kama ni kweli umeshakutana naye? Na kama bado ni lini labda?
Bado nafikiri mipango ipo.
Lakini ipo.
Mipango ipo.
Hey! Ushapata kichapo bado? Okay.
Hivi umejipanga kuongea naye kitu gani yule jomba bra?
Kitu gani yani?
Vitu vingi tu. Nafikiri mimi naishi mtaani.
Hiyo comfort unayo, hiyo confidence mzee?
Maybe nisikilize basi brother. Wewe una confidence ya kuimba wapo?
Bwana bwana.
Nipo.
Confidence yake yenyewe nimemshikia mimi. Umeona bana? So unafikiri ukikutana na rais atakuuliza kuhusiana na nini?
Cha kwanza nadhani nina imani kwa sababu nimeona leo kilichotokea bungeni, wabunge wanasema wapo waliommiss Jakaya.
Oh yeah.
Kiukweli kabisa inaonyesha ni kiasi gani wapo imemfikia
Pokelewa.
Yeah.
kila mtu ambaye hajawahi kusikiliza muziki wa hip hop. Kwa mara ya kwanza sana nadhani amesikiliza, nimesikia speaker akizungumza na wabunge wakisema kweli wapo. Nadhani cha kwanza kinaweza kukaa kwamba Kwenye Wapo kuna mstari fulani ulikuwa unamaanisha nini? Nadhani Mheshimiwa Rais anaweza kauliza hivyo kwa sababu nadhani kikubwa hicho ndio ambacho kilifanya nifahamu zaidi.
Umejiandaaje kujibu sasa?
Najua ni nini nafanya.
Okay.
Najua nazungumza nini.
Kwenye mirinda pale unasemaje sasa?
Na, kwenye mirinda gani?
Sijui nini mirinda. Wapo ehe.
Pale unamaanisha nini sasa pale?
Kwani unajua marinda
Eh?
Pale sasa ulikuwa unamaanisha nini? Unacheka na nani?
Utapata opportunity za kucheka ujue.
Mzee hapo unatetemeka kidogo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nikizungumza masuala ya malinda kila mtu anatafsiri anavyojua. Lakini ukiwa smart, ukivaa nguo ambayo ni smart kuanzia suti, watoto wa kike sketi, kuna malinda huwa anaweka. Ukipoteza malinda.
Wewe bana usitwaje. Kwa nini unataka kumhadisia Jomba sasa hivi? Unafikiri Jomba haelewi?
No, ndicho ambacho ngoja nikwambie. Kuna vitu ambavyo ukivipoteza kwenye nguo ambayo ina muonekano fulani hivi, unakuwa yeye unaona kabisa kwamba hauko smart.
Inatanuka.
Umepoteza malinda brother. Hauko smart.
Mimi sasa.
Pia kwa mwanaume marinda.
Eh?
Make sure unaishi mpaka kifo chako unalinda marinda ya nguo yako.
Wewe kwenda zako.
Kwenye nini sasa?
Unatuhadisia hapo sasa.
Kwenye suruali au t-shirt au shati?
Sema
Hiyo suruali, t-shirt au shirt.
iwe shuruali.
Hata boxer whatever it is, yani isitatuke tu nguo wewe.
Whatever, ikiwa na malinda ya linda na yeye asitatuke.
Okay.
Juzi hapa na jana umepost maelekezo ama maelezo kupitia ukurasa wako wa Instagram kuonesha kwamba unatishiwa maisha.
Yeah.
Sijui unatishiwa kwa style gani na kina nani ambao wanakutishia?
Ngoja tuweke vizuri Dozen. Baada ya kutoka Central ukaonana na mheshimiwa waziri, hopefully tukajua uko kwenye mikono safe na hauna noma yoyote, but nashangaa juzi kati ukapost ukilalamikia maisha yako, hata mimi nikifa nimepania kufia hapa hapa Tanzania au chochote kinachotokea and all that.
Yep. Yep.
Kona Nay, why?
Kikweli kabisa labda nizungumze kitu kimoja. Nadhani sio kila mtu anapenda kinachoendelea. Wapo ambao wanatamani wangekuwa na uwezo wa kufuta wimbo wa Wapo hata kwenye memories za watu wangeufuta, lakini kitu ambacho tayari hakiwezekani. Watu wanaweza kukaa wakaplani. Sio kila mtu ambaye umekaa naye una plani kitu kwa ajili ya mtu fulani au kitu fulani anapenda ambacho unakifanya. Wapo ambao wanaamini kwenye nilichokifanya kwa 100%. Wanaamini kwamba nimewaongelea watu na imewapa hamasa watu na moyo na imani upya. Napokea simu nyingi, na nishakutana na watu wakaniweka chini, bwana, hebu badilisha lifestyle, kuna plani hii na hii na hii. Sio kwamba nimekurupuka. Sometimes siwezi kuzungumzia sehemu nyingine. Wapo waliosimama kwa ajili yangu, ni lazima nizungumze na waelewe. Sio masihara. Mama yangu anashindwa kulala, anapigiwa simu, anaambiwa kuna hiki na hiki na hiki. Familia yangu napoteza marafiki.
Na watu wengine ambao nawafahamu wafahamu.
Wengine nawafahamu, wengine siwafahamu. Mimi ishafika hatua nikaitwa nikaweka chini na watu ambao siwafahamu. Waniita kwamba tuna issue ya kikazi tunataka kuzungumza, akaniambia tunakujali, tunapenda ulichokifanya, tunaomba uwekea. Sio kila mtu anapenda. Shukuru Mheshimiwa Rais na waziri wameruhusu, wametoa go ahead, lakini wapo ambao wana plani vya kuplani. Badilisha hiki, badilisha hiki, ishi lifestyle hii, sio maisha ambayo mimi nimeyazoea kabisa. Na sitaki kuishi hivyo.
Kweli. Hizo zinatokea mara mbili tatu.
Nitaonyesha message ambayo sitaki kuiweka kokote. Inafika time mpaka na wengine wananishauri nitoke nje ya nchi niende nikaishi angalau kwa miezi 6 au mwaka, ili swala la wimbo na mambo yanaendelea yapoe. Mimi siwezi kuishi lifestyle hiyo. Mimi nahitaji kuwa free. Nahitaji
Sasa Dozen.
Sasa Nay, kuna vyombo vya usalama.
kuendelea na maisha yangu.
Ushawahi kwenda kutoa taarifa kuhusiana na hiyo issue labda kutishiwa?
Nadhani ndicho ambacho nimekifanya. Sikuwa na namna nyingine. Pia ijapokuwa shtaka langu kubwa lilikuwa kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sijafanya kitu kibaya. Mimi ni mwanamuziki, narudia tena, sio mwanasiasa. Mimi sipo kwa ajili ya kupambana na mtu au kupigana na mtu. Sipo kwa ajili ya kumpa adhabu mtu. Mimi nafanya sanaa ambayo natakiwa kuwafikishia watu ujumbe. Kupitia muziki wangu watu wanatakiwa kufunguka na kujifunza. Umenielewa? Watu wanatakiwa kuburudika. Kama inakukera, inakuudhi, hebu chukulia kama hii ni sanaa. Afu ukihisi imekugusa basi lifanyie kazi ambalo unahisi nimekukera. Si kwa style ya kutaka kuniadhibu. Yeah.
Kwanza kabla ya Adamu hapo kabla ya yote, ulichukuliwa ukapelekwa polisi, ukapelekwa Central, ukatokea wapi?
Kwa mfano ukiambiwa
Ukatokea Morogoro na nini? Ukasema kwamba polisi tusiwalaumu kina nani, kuna watu ambao wametumwa, au sio?
Umeshachunguza ni nani ambaye alitumwa, labda ndo vitisho labda vinatokea huko ama nini?
Aliyewatuma sasa unamuulizia.
Yes, yani aliyewatuma unamjua.
Kwa sababu mimi ninavyofahamu jeshi ni unapewa agizo, yes sir. Mchomvu mfate Mami Baby.
Yeah.
Yes sir, simuachi.
Basi imeisha, hakuna maswali.
Sikuwahi kufuatilia.
Tena hapo najiongeza.
Sikuwahi kufuatilia ni nani aliwatuma.
Mambao.
Sikuwahi kufuatilia kwa sababu maybe sio kazi yangu. Wao walikuwa kwenye kazi yao na wakatimiza agizo la mkuu labda ambaye alikuwa amewatuma. So sio kazi yangu sana, lakini najaribu kujua ni wakina nani wana plani nini na kufanya nini juu yangu, hiki tu. Hivyo vingine nafikiri sio kazi yangu, ila nadhani ulinzi wangu ni Mwenyezi Mungu na mashabiki wangu wote, wala sio kitu kingine.
Nakupa pole Nay. I can feel uoga, I can feel it. Though hutaki kuionyesha usoni, lakini wewe namna gani?
Yeah.
Ana uoga fulani.
Mama halali nini?
Sure.
Sasa kitendo cha mama kutokuwa tu okay, you are not okay.
Wewe hujisikii vizuri.
Yeah, sure.
Lakini
Kwa mfano ukiambiwa hiyo ngoma atakuwa ubadilishe mistari kadhaa, utabadilisha mistari gani?
Cha kwanza kabisa labda ambacho nashukuru, hata Mheshimiwa Waziri alivyoniita, hakuniita kwa ajili ya kubadilisha wimbo. Hakuniita kwa ajili ya kupunguza baadhi ya vitu kwenye wimbo. Aliniambia tu ni wimbo mzuri, mkubwa, ambao umepokelewa kwa spidi kubwa kuliko ambavyo yeye ameanza kusikia wasanii wakifanya mziki, akisikia nyimbo hajawahi kuona hiki. Lakini nilikutana na mawaziri wengine, kwa sababu ni jengo ambalo lina ofisi za mawaziri wengi, na kila mtu alikuwa anasema nimependa ambacho umekifanya. Kitu ambacho alinishauri, aliniambia kuna maneno ambayo Mheshimiwa Rais amesema anaomba yawepo kwenye wimbo.
Yawepo ambayo ni
Yawepo kwenye wimbo wa Wapo. Tulisikia aliyazungumza baadhi. Pia nafikiri vipo vya kuongezea, sio kupunguza. So watu watarajie remix ya Wapo baada ya muda fulani. Wapo remix itakuja, ambayo naweza nikashirikisha wasanii wawili watatu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa wakati unaiachia hii ngoma uliyatarajia haya, right?
Simwache Roma, nakuomba sana.
Kiukweli kabisa labda nizungumza kitu ambacho hakuna mtu anajua. Mimi sikulilizi huu wimbo kabisa.
Okay.
Ni wimbo ambao ulianza kuliki, lakini nilikuwa na plani ya kulilizi.
Okay.
Ulianza kuliki, sikujua ulianzia kuliki wapi. Nakumbuka nilikuwa nasafiri, ndio nilikuwa naenda kwenye show, kwenye gari nilikuwa nimelala. Mida ya saa 5 hivi nikastuka tumeshapita Morogoro, kuwasha simu yangu nikakutana na meseji nyingi sana, nyingi kupita maelezo. Mwisho wa siku ikabidi kukawa hakuna namna, acha tu iende. So ilikuwa ni nyimbo ambayo imeliki.
Lakini ulitarajia hii
Nadhani nilitarajia. Nilitarajia kwamba utakuwa ni wimbo mkubwa kwa sababu
ambao utaleta controversy, ulijua?
sikufikiria sana hilo. Nilijua utakuwa na mapokeo makubwa kufuatana na mazingira ambayo nimeyazungumza kwenye wimbo. Sio Tanzania tu. Najua kuna migogoro mingi, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea labda Kongo, Kenya, vitu ambavyo nimeviimba, na ndio maana ni wimbo mkubwa kila sehemu. Nilikuwa natarajia kwamba utakuwa ni wimbo mkubwa kila sehemu, lakini sikuwaza kuna swala la Central, kwa sababu nilikuwa nina imani kwa waelewa haraka haraka hawezi kurudi nalo.
Sema Nay, wewe unaamini sana kwenye nyimbo za kiki, right?
Siamini hilo. Naamini kuzungumza, kusimamia kile ambacho nakiamini ninachokifanya. Siamini hilo hata siku moja. Ndio maana na wimbo kama Nakula Ujana ni wimbo mkubwa na historia nao, ni wimbo ambao umenipa hela nyingi sana, show nyingi sana. Na wimbo kama Akadumba, mziki gani? Na nyimbo kubwa sana ambazo zimefanya vizuri bila haya. Nazungumza kitu ambacho huwa kinaishi. Ndio maana watu wanakuwa na spidi kubwa ya kusikiliza na kupokea kwa nguvu.
Hivi unafikiri kwamba ni kweli wewe ni msanii ambaye una trend kubwa ila hakuna msanii yeyote anayekuchukulia as role model wake? Yaani unajua zile, yani akuchukulie wewe kama mimi role model wangu Nay wa Mitego.
Kuwa role model wao yani.
Mi nachoamini kitu kimoja, sometimes mtu anaweza asiongee, lakini moyoni anajua kama mimi role model wangu ni Nay wa Mitego.
Zile za kukubali kiaina.
Yes, kiaina. Lakini kuna watu mtaani wanaamini, asilimia kubwa ya vijana, kuanzia kwenye utafutaji, upambanaji, mafanikio madogo kiasi fulani kutoka kuanzia nilikotokea, wanaamini na wanazungumza kwamba mimi namwangalia Nay wa Mitego. Kwa mastaa kila mtu anaamini kwamba mimi bwana nimzungumzie Nay wa Mitego nimpe shavu, haiwezekani. Ila moyoni wanaamini kwamba mimi role model wangu ni Nay wa Mitego.
Baada yeah, shout out kwake.
Shout out kwa Nay wa Mitego.
Baada ya kutoa, naongea sana ila ngoja ya mwisho hii.
All right.
Au sio?
Oh.
Baada ya kutoka hii ngoma, kabla haujaitwa na waziri ama kukutana naye, ama kusikia taarifa kwamba utakuja kukutana na Mheshimiwa Rais, wananchi walikuwa wamekubeba juu hivi.
Yep.
Lakini baada ya kusikia unaenda kuonana na waziri, kama wakakuachia uende mwenyewe, yani kama umwa disappoint kwa namna moja ama nyingine. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Ndio maana nikazungumza kitu kimoja kwamba ambao
Ne lazima aangalie safe side yake ujue. Hao mbona kubeba juu mtaani.
mimi ninachoamini kwamba bado wananchi wako upande wangu kwa 100%. Ijapokuwa walikuwa kidogo disappointed baada ya kusikia mimi naitwa na Mheshimiwa Waziri. Naomba waamini kitu kimoja na waendelee kuamini kitu kimoja kwamba mimi siwezi kubadilisha mawazo na mtu. Bado naishi maisha yangu yale yale. Bado naishi kwenye kila, nasimamia kwenye kile ambacho nakiamini. Sipo kwa ajili ya kubishana na viongozi. Sipo kwa ajili ya kupambana na serikali. Sipo kwa ajili ya kubishana nao. Kwa nini nimeitwa, kwa nini nikatae? Watu wanatakiwa kuendelea kunisupport. Niliitwa, nimeitikia wito. Wanasema kubali wito, kataa maneno. Ndio maana unaona leo bado Wapo inaendelea kuwepo, na ndio maana nikasema hakuna kinachobadilishwa. Wapo lazima iendelee kuwepo hivyo hivyo, na ninachozungumza leo, panapo majaliwa, kuanzia saa 6 usiku video ya Wapo itakuwa inatoka.
Oh, sikutaki wewe.
Sasa usiku ya leo.
Yaani sikutaki kabisa. Sema nini?
Basi ana noma.
Wewe unasikizaga ngoma za wasanii wenzio, si ndio?
Jasho.
Umeshasikia ngoma ya Nikki Mbishi?
Ipi?
I'm sorry JK au bla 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 ya
Ile
Ya, nishawahi
kitambo.
si marufuku ile.
kusikia.
Ndio maana nikasema, ndio maana nikamuuliza unasikilizaga?
Nishawahi kusikia. Nishawahi kusikia. Huwa nasikiliza.
Ushasikia? Hivi wewe unavyoona yani alikuwa na nafasi kweli ya kuweza kupata airtime kama wewe labda hivi aruhusiwe?
Yeah.
Wewe unavyoona?
Mimi nishausikia huo wimbo. Na sina uhakika kama labda ulipigwa marufuku. Yaani sijawahi kuconfirm.
Ulipigwa marufuku.
Ule ndio.
Sijui. Nafikiri kuna watu wenye naweza kusema sijui sekta zao
BASATA hapo sasa.
wanafanya kazi kwa mihemko. Kwa kweli wanatakiwa kuangalia kwamba je, hiki kwa sisi tukiwa watu ambao tunasimamia sanaa.
Wewe mhe.
Umesikia? Ambao tunasimamia sanaa, je, ni kizuri tukifanya maamuzi haya itaenda kuleta nini kwenye jamii? Umenielewa? Mtu ana uhuru wa kuzungumza, kikubwa ni kwamba asimtukane mtu. Sipingi kwa nini ulifungiwa, kwa sababu sio kazi yangu, labda wao wana sababu zao, lakini mimi nishai kusikiliza, sikudhani kama ni wimbo mbaya. Pia sijui kwa nini, yani siwezi kuzungumzia sana wimbo ule, lakini mimi huwa nazungumza vitu ambavyo wananchi wanaweza kunisimamia na kunizungumzia kwamba tuna imani yuko sahihi, ndio maana wamesimama kwenye Wapo na Wapo ukamfikia Mheshimiwa Rais, nadhani akausikiliza na akaamua kutoa maamuzi ambayo ameyatoa, na nadhani pia ni kwa sababu ya misimamo mingi ya wananchi baada ya kusema sisi tuna imani ametuzungumzia.
Familia inaendeleaje lakini?
Familia iko poa, lakini inakosa amani kidogo. Sure.
Madogo nini, kuna happy fulani wanaikosa.
Ya mama akikosa amani, ndugu zangu wa karibu wakikosa amani, wakiwa na wasiwasi hata na maisha yangu kidogo inakuwa sio nzuri. For well.
Asiuache kufanya hayo mambo, familia iwe tu okay tu.
Iwe hapo.
Najaribu kuwapa ujasiri na ukomavu, kwa sababu hiki ndicho ambacho niliamua kukifanya.
Ndio.
Sijaanza kufanya leo. Watu walikuwa hawaelewi, lakini sasa wengi ambao walikuwa hawasikilizi hata mziki wa hip hop wanasikiliza. Nadhani watakuwa makini sasa kusikia fulani anafanya nini.
Hivi ni wewe umechora mwenyewe mwanzo mwisho kabisa.
Ni wimbo ambao nimeandika mwenyewe bila kushirikisha mtu yoyote yule, tena kwa siku moja tu. Nakumbuka nianza kurekodi mida ya saa 5 usiku, saa 2 asubuhi nikamaliza, nikaanza safari ya kwenda Morogoro. Yeah.
Ngoma fulani umeichora, ukapiga maflow kule, beat sio mbaya. Unajua hata mimi ningekuwa president ningeiachia tu, haina noma la nini. Sema jipange kwenda kumface sasa.
Hivi unamfahamu Harmorapa?
Yeah, namsikia. Yeah, namsikia sana. Namsikia.
Unamzungumziaje?
Kwenye side yake anafanya anachokifanya. Yeah. Kwenye upande wake anakifanya kile ambacho anakifanya. Ni sawa.
Hajakupa pole Nay.
No, sina mazoea naye, sina mawasiliano naye. No, sijapata pole.
87.9 Clouds Moshi.
Ehe.